Mwende Macharia.
Yes.
Mama best.
What up, what up, what up, what up, what up?
How you doing?
I'm great.
E bwana, sasa hivi uko wapi?
Ah, mimi niko HQ.
Ehe.
Ehe.
HQ, Billy Mbaruku hapa anajua HQ.
Kabisa.
HQ.
Headquarter.
Eh.
Headquarters, headquarters.
Unatulia tu.
Makao makuu ya Queen.
Unasema umetoka Queen, ushaingia kwenye swimming pool pale, ushaogelea, ushamaliza, wacheza darts pale, yani maisha London.
Maisha jamani yananipeleka mdogo mdogo.
E bwana, Mwende Macharia, kama kuna watu napenda hii town, we ni mmoja wao.
Niambie. Yes.
I just love your lifestyle.
Oh, thank you.
Yani before tukupigie,
You know?
Eh.
nimeambia watu lifestyle yako naipenda.
Oh my God.
When I grow up, I want to adapt your lifestyle.
Ehe.
You know, people need to live, Mwende. Unajua watu wafaa
You know?
Eh.
waishi, you know?
Yes. Yes.
Because hujui kesho kuna nini yani.
Sana.
Jamani, every minute of your life should count.
You know?
Jamaa wanabana sana.
Uh-uh, uh-uh. Easy, live,
Unabana nini?
Watu waishi.
live, live.
Hatukutoka soda baridi kule kuja kuteseka Nairobi hapa.
So that duka la blue.
Bwana Mwende Macharia, karibu katika Radio 47, hapa ndipo kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Thank you. Asanteni. Ah.
Tunapigia Mkenya alafu anatueleza stori yake moja ambayo mpaka leo hajawahi kuisahau.
Mhm. Wakati sasa unajua ubaya wa Queen, matukio ni mengi. Sasa mwantangaza yote.
Queen kama Queen.
Matukio bin matukio.
Matukio kibeo.
But I don't know, nilikuwa nakumbuka shule ya upili ulivyoniambia
Eh.
Ehe.
pale Matuga Girls.
Eh.
Ehe.
Wajua mimi nishahusika kwenye mgomo.
Ah.
Walai tena.
Tena.
Na usoftness wako huo uliongoza, ulikuwa ring leader ama ulikuwa katikati?
Lakini nilikuwa naimba, niliimbisha nyimbo kadha wa kadha.
Hebu tuambie ulikuwa magomea nini?
Walikuwa bado wanatoka bila maji wasichana.
Hiyo ni blunt.
Ah.
Hiyo lazima tuagome.
Mm.
Ndio hapo sasa tukavumilia tukavumilia. Sasa mimi hata sikuhusika kwenye kupanga.
Ehe.
Mimi sisi ni wale wajua shughuli ikikuwa tunadandi.
Na dandi.
Nanadia.
Bwana, ukaanza chorus sasa.
Mimi sasa unajua sasa zile kujua kuna wale mtafanya mtoto wangu amke mwanzo nyinyi.
Ah, ah.
Pole, pole.
Pole pole basi. Eh.
Sasa wakati sasa unajua imejulikana sasa kuna mgomo tunasababisha sio.
Naam. Mm.
Ehe.
Hiyo. I remember, I think it was in the second term.
Mm.
Form 2. Imagine sisi wa form 2 ndo tulikuwa tumehusika zaidi.
We
I know. So wakati wa form 2, yani ndo natoka form 1.
form 2. Hehe. Ehe.
Ehe.
Sasa hiyo wakati wa Pepsi kaanza kusemekana, hey, sijui nini nini nini. Ah, nafikiri sijui na form 3 nafikiri ndo alianza kutoka. Hapo sasa kidogo kidogo sisi tukafuata. Sasa ukawa kuna wimbo.
Ehe.
Sijui I hope Edwin sasa sikizi huyo ambaye alikuwa hiyo time.
Naam.
Alikuwa anaitwa Mrs. Igo. Sasa tu Igo, Igo, tunataka maji.
Ehe. Higo.
Tunataka maji.
Igo. Sasa unajua tuelekea getini unajua sasa tumebeba mandoo, mabeseni tuwagonga.
Ehe. Hapo ni saa ngapi hivi?
Saa 4 usiku, saa 3 tunafikiri kama saa 3 kwa sababu ilikuwa tunafikiri tunangoja iishe prep
Wa!
Naam.
Ndio mwanze.
alafu tuanze sasa.
Mm.
Kumbuka mimi siyajui mgomo alikuwa ni yapi, lakini sasa shughuli ishajitokelezea.
Ukadani.
Ukapiga nayo nayo.
Pita nayo.
Nikuulize Mwende, huu mgomo ulifua dafu alafu mkapigwa maji ama mkupata?
Niambie. Ati nini?
Nauliza huu mgomo.
Eh, eh.
It is a trap. Don't answer that question.
Sijibu.
Lakini wajua kitu kimoja, watu wa kike mnanishangaza.
Naam.
Yaani mungoje siku nzima, mugome saa 4 usiku.
Eh, eh, eh.
Mko sure kwa mnataka maji kweli nyinyi?
Eh, tunauliza ndo swali.
Ah, ah, mna nini?
Alafu muelekea getini.
Eh.
Alafu muelekea getini.
Sasa ngoja unajua hamjasikiza story pale iliishia.
Eh.
Ehe.
Sasa ni hivyo hivyo tuelekea getini nakwambia manyimbo manyimbo sisi sasa waona watu wakinyamaza nyamaza, wajua hutaki watu wanyamaze, ndio maana una solo unasikiza wimbo unapandisha.
Eh.
Ehe.
Yes.
Sasa pale Matugagazi Mbaruku anapajua pale kulikuwa Dion.
Yes.
Waje. Sasa tukaambiwa ndio anakuja. Wacha kusambaratika.
Mgomo kaishia hapo.
Unajua ilikuwa kengele yapigwa, hatutaki kwenda. Kila kitu twaitwa prep, I mean twaitwa pale sasa assembly, hatuwatakati. Lakini tuliposikia king'ora, wacha nguvu zituishie.
Ehe.
Waimbaji wacha tukimbie.
Mguu niponye.
Hapo ndo tulijua kumbe hatuyawezi wengine wetu.
Bwana, poleni sana, lakini hatimaye maji yalikuja.
Ama yaliletwa vizuri sana. But it worked.
Ah. Na hakuna mtu alikuwa suspended?
Maji Nilikuwa mmoja wao.
Ah, maanake sauti yako ilisikika.
Ala.
Wajua sasa baada ya hapo lakini kulitokea vurugu, watu wasichana wali sasa hizo jinsi tumekimbia waimbaji, kumbe waoga.
Eh. Eh.
Sasa the girls ambao walibaki pale ndo wakavunja cafeteria, wakavunja dining hall nini.
Mm. Mm.
Sasa wakati siku ya kufukuzwa nafikiri ilikuwa kama kesho yake ama kesho, because it was it after 2 days?
Yeah. Yes.
Mm.
Sasa mimi saa zile majina yanatajwa, unajua mimi najua niko safe, mimi sikuvunja kitu, hata mikate
Yeah.
Eh.
iliyotolewa cafeteria sikula.
Eh.
Mulitoa mikate.
Kula mikate mimi nikakataa bwana, najifanya sasa nimekumbuka mimi ni CU.
Hutaki vitu vya bure.
Mimi mikate ya kuiba. What?
Wow.
Eh.
Sasa zile sasa tu tukisimama assembly, mimi najua niko clean.
Ehe.
Nikasema mara nisikie Esther Macharia hapa kutajwa watu wawili.
Ah, kia nani
Esther Macharia, sasa ndio baridi kaniingia vizuri.
ndani ukajua yet
Maharagwe ni mboga, kwa sababu sasa unashangaa utaenda kumwambiaje mzee Macharia umefukuzwa kwa sababu
We.
uligoma.
Ulikula mikate.
alafu unajua saa hizo wale ambao walikuwa wametajwa wengine ni wale makurutu wale
Alafu uko among them yani.
you understand?
Yeah.
Da, noma noma noma. Bwana, shukran sana Mwende Macharia kushare story yako nasi.
You're welcome.
Queen kama queen.
Bwana, kwa
Mama Best.
Mama best.
mpigo. Na hii.
Si ya kusahau.